Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzili ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minan nar. Mwenendo uliokuwa bora ni mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo baya katika dini ni jambo la kujianzia. Kila jambo lisiokuwa na asili katika Qur'an wala katika mafundisho yake mtume wala katika mwenendo wa masahaba viongozi baada ya mtume, jambo hilo huchukuliwa katika dini ya kuwa ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na upotevu ni moja miongoni mwa sababu zitazompelekea mja kuingia ndani ya moto. Tunamwomba Allah kwanza atukinge na upotevu, pili atukinge na moto wa Jahannam. Ndio watukufu wa Islam, kawaida katika kuandaa darasa letu la tafsir huwa tunawapitia wafasiri tofauti, halafu tunakusanya tafsiri tofauti, kisha siku ya leo ndio inakuaga siku ya kuweka kwenye karatasi baada ya kukusanya. Sasa leo imetokea dharura, tukawa tumeenda sehemu huko, kwa hivyo nimerudia, nimechelewa, sikupata muda wa kuweka kwenye karatasi, na sipendi kwa kweli tafsiri ya Qur'ani nende nagusa tu juu juu, sikupendelea hivyo. Kwa hivyo nikasema leo hatutoenda mbali, tutabakia katika ile ile tafsiri na tutakumbushana katika yale ambayo tushaga yasema mara nyingi, miraran wa tikrara, tunayajua, lakini ni ukumbusho. Ndio maana ningeomba mwenyewe tawezekana aweza akachukua musahafu pale tukafunua surati Taha, tuanze aya ya 17.
Wenye wako tayari inshallah wachukue misahafu hapo, twende ndogo ndogo na Suratu Twaha. Inakuwa ni vizuri ndugu zangu, tunakwenda na wewe mwenyewe unajitizamia ndani ya kitabu, inapendeza. Naam, Suratu Twaha aya ya 17. Tuko tayari jamani? Ni aya fupi itatufungulia kuiteremka kwa hizi zingine ziko chini. Kauli ya Allah tabaraka wa taala, wama tilka biyaminika ya Musa. Hiyo ndio kauli ambayo aya tutakayoanzia darasa letu la leo. Watukufu wa Islamu, kabla tujaifasiri aya hii, Mtume Musa alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam, tunaelewa sote kwamba alilelewa nyumbani kwa Firaun. Ikafikia wakati Mtume Musa akaua mtu katika nchi ya Misri, ikalazimika akimbie. Kwa hivyo katika kukimbia kwake alikimbilia katika mji wa Madian. Mji wa Madian, Allah tabaraka wa taala akafanya sababu, akajikuta Mtume Musa amepokelewa nyumbani kwa Shuaib alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam. Hapo ndio nafasi alipata ya kufikia, na ndiyo nafasi ambapo Allah akamfanyia takrima. Maana Shuaib alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam, tunaambiwa kwamba yeye alikuwa alizaa watoto wanawake tu tu tu. Kwa hivyo Mtume Musa kijana kabisa katika marhala ya ujana. Kwa hivyo Shuaib alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam akachukua jukumu la kumzawadia Mtume Musa mke, lakini kwa sharti amchungie kondoo. Ndio ilikuwa mahari. Kwa hivyo Mtume Musa alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam alichunga kondoo mpaka muda waliokubaliana, ndipo nabii wa Allah Shuaib akamzawadia Mtume Musa mke. Ikafikia wakati Allah jalla fi'ula akampa Musa ilham kwamba anatakiwa arudi Misri. Lakini Mtume Musa alikuwa na uoga, anaambia Allah, mimi kule nitarudije na mimi nimeacha naua nafsi huko. Allah anamwambia we nenda tu. Kwa hivyo Mtume Musa alaihi wa ala nabina salatu wasalam alifunga safari na kondoo ambazo alizawadiwa na mkwe wake Shuaib. Njiani sasa wako wanakwenda, imefika sehemu mvua ilikuwa ni nyingi sana kupita kiasi, mpaka Mtume Musa kondoo wanasambaa, na huyo wakati yuko pamoja na mkewe. Namna ya kukusanya kondoo aziweke nafasi moja ikawa ni shida. Giza la mvua, kungugu zimefunika. Kwa huyo wakati Mtume Musa baridi imempiga sawasawa, na mke wake baridi imempiga sawasawa, kondoo zinasambaa. Ndiye akaona mbali fasi, akaona moto, lakini hakika yake ilikuwa sio moto, ilikuwa ni nuru. Kwa nini ilikuja katika akili ya Mtume Musa kwamba ni moto? Maana yeye aliona ni mti uko unaungua, kwa hivyo akajua ule ni nini? Ni moto. Acha nende pale nikachukue ingalao moto kidogo wa kutusaidiza mimi pamoja na mke wangu. Ndiye Mtume Musa akenda hiyo nafasi. Tuko sawa sawa hapo eh? Alivyofika hiyo eneo, ndugu zangu, sikukusudia kueleza kisa na kusudia kufika hapa.
Ndio Allah tabaraka wa taala akamuuliza Mtume Musa iliulizwa. Aya ngapi? 17. Allah anamwambia Mtume Musa, wama tilka biyaminika ya Musa. Kwani hapo Mtume Musa kaulizwa maulizo mangapi? Tulieni. Si mko na Qur'ani jamani? Ehe. Tizameni. Mimi narudi. Una nini mkononi mwako Musa? Maulizo mangapi? Wanazuoni wamefanyaje? Wametofautiana. Naona mambo, mmoja anasema mawili, mwingine anasema moja. Niwekeni sawa. Mawili ya wapi? Mimi nawaza ni ulizo, mimi nasikia ni ulizo limoja hapo. Sio nawaza, nasikia ni ulizo limoja. Wama tilka biyaminika ya Musa. Musa, mkononi una nini? Ulizo ni moja tu. Tumekubaliana hapo. Kwa hivyo mtu akiulizwa ulizo limoja inabidi ajibu majibu mangapi? Naam, jibu limoja. Moja kuongeza moja ni ngapi? Ni mbili. Tupata Qur'ani kitabu chetu ndugu zangu. Wallahi tafsiri darasa hili lina utamu wake. Allah anamwambia Musa, una nini mkononi mwako? Mtume Musa katika kujibu aya ya ngapi tunakwenda? 18. Tazama vidole vyangu. Qala hiya asai atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Musa akajibu majibu mangapi? Manne. Kwani Musa una nini mkononi mwako? Allah, hiya asaya, nina fimbo yangu, sio fimbo, fimbo yangu. Atawakkau alaiha, huwa najisaidia kusegamia. Wa ahushu biha ala ghanami, na ikibidi nikifika fasi pako mti mrefu wenye majani mazuri, kondoo zinapenda na haziwezi kufikiria, natumia hii fimbo kuangusha yale majani. Jibu la tatu hilo. Kisha akasema walia fiha maaribu ukhra. Kisha ina faida nyingi tu. Kwa mfano, naam, kupiga kondoo inawezekana. Kiona nyoka anaitumia, imbwa mwitu zikija anazifukuza. Kwa hivyo ina faida nyingi tu. Narudi mwanzo sasa huko. Kwa nini lugha ambayo aliyotumia Mtume Musa? Sikiliza mimi nisome vizuri kwenye aya 18. Aya 17, qala hiya asa wama tilka biyaminika ya Musa, qala hiya asai atawakkalu alaiha, atawakkalu alaiha, atawakkalu alaiha. Mwe mnasomaje? Atawakau, sio atawakkalu. Sawa jamani. Mtume Musa alaihi wa ala nabina salatu wasalam akaanza kutupa kisomo cha kwanza. Kisomo cha kwanza anatupa Mtume Musa, angelisema atawakkalu ala, hii fimbo ndo naitegemea, si ndo lugha yetu sisi? Ni uongo ni kweli? Hii ndo nategemea bwana. Basi wewe nitakupa aje na mimi nategemea hii. Mtume Musa hakusema atawakkalu, akasema atawakau, naisegamia tu, lakini sifanyaje? Siitegemei. Anatufunza ndugu zangu kila siku, usitegemei sababu, lakini mtegemee msababishaji wa sababu ili zisababike. Usitegemee sababu, Sheikh, katika maisha. Leo sisi sababu ndio tunaweka mbele. Bana, mguu uliotoka umebarikiwa. Asbab. Hapana Muislamu.
Sisi tumeambiwa tufanye sababu na ni amri ya Allah, na aliitumia katika wakati mzito kuonesha huyu mti wa tende. Hivi mwanamke anaweza akatingisha mti wa tende kweli? Tusakhitu alaiki rutban janiya, kwamba tende huyu mti atakuangushia tende mbivu mwanamke. Tena sasa jambo zito zaidi, alikuwa Bi Mariam huyo wakati ni mjamzito, hatari zaidi, yuko machungu. Mwanamke mjamzito yuko machungu ya kuzaa, anaambiwa atikise nini? Atikise mti. Mwa mnasikia hii inakuja kweli kwamba eti ukitikisa tende zitaanguka. Mtende uende utikise ukuangushie tende, haiwezekani. Lakini Allah alitaka kutufunza sisi ummatu Muhammad tuwe tukifanya nini? Sababu. Pamoja na hivyo, Mtume Musa ndo anatuambia fanyeni sababu, lakini sio atawakalu. Usitegemee hiyo sababu, usijivunie hiyo sababu. Kwa nini? Ukijivunia sababu kama haikuwezekana, wewe unavunjika moyo sana, make unaona kwamba hauna ingine njia tena, basi tafanyaje? Ndio imeshashindikana bana, hakuna ingine njia, hakuna ingine njia. Muislamu hauna ingine njia. Nini? Alitegemea sababu. Kwa hivyo waja wa Allah, Nabiullahi Musa anatupa kisomo cha kwanza hapo, tufanye sababu bila kutegemea sababu. Kwa hivyo wa kutegemewa ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anastahili tumtegemee. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili ni kwamba Mtume Musa amejibu majibu manne, na yeye kaulizwa ulizo ni moja tu. Ilikuwa Mtume Musa ajibuje? Una nini mkononi mwako? Niko na fimbo. Basi ni question réponse. Lakini Mtume Musa akaleta maneno marefu. Kwa nini waja wa Allah? Anatufundisha Muislamu kupenda mara kwa mara kuongea na nani? Na Allah. Katika misiba tuko nayo sisi, hatuna muda wa kuongea na nani? Na Allah. Ndiye maana utakuta hata mwezi wa Ramadhan misikiti yenye kutia fora kwenye tarawih ni yenyewe wanasali sura ndefu, Ni wenyewe wanasali sura ndefu, sura fupi ndio inatia fora. Watu wanaambizana, wewe umesalia wapi? Jikaze huko, mimi niko zangu hapa. Imamu wala dhalin amin, qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, Allahu akbar. Rakaa kwanza. Rakaa pili wala dhalin amin, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwa Allahu inakatwa mara ngapi? Mara mbili. Waislamu wakifika nje, achana na ule kijana, ana hikma, ana hikma. Unaona tatizo hao kaza kazi si wa kusoma ule, wala amebukua, anajua kama nyuma pako wazee. Kul huwallahu. Kwa nini hatukuzoea muda mrefu kukaa tunaongea na nani? Na Allah. Na hii ni katika misiba. Mtume Musa anaipata hii fursa, ndugu zangu, ya kuongea na Allah. Yeye ndo anasababisha mazungumzo yawe marefu, ana create situation kuweka mazungumzo marefu, anaandaa hali. Kaulizwa ulizo ni moja, lakini anaweka hii ni fimbo yangu, sio hata fimbo tu, ni fimbo yangu. Hafu huwa nikichoka naisegamia hivi, segamia hii fimbo inanisaidia sana. Kisha tena yani ana mazungumzo marefu. Kuna sana fika fasi majani hakuna, kondoo zinahangaika, Allah anamsikiliza tu. Allah anamsikiliza Mtume Musa. Kondoo zinahangaika huku naona natumia tena hii fimbo, narukaruka napiga piga, kuona sikia mazungumzo yake, anamwambia Allah. Anapiga piga kule majani yanaanguka, kondoo zinaanza. Allah anamsikiliza tu. Ehe, afu acha hayo tu, faida ni nyingi. Nyingi sana, faida ni nyingi sana hapa. Pakisha mbwa mwitu natumia hii, pakiwa nyoka na nini, mambo mengi tu.
Mazungumzo baina yake na Allah tabaraka wa taala. Ndiyo maana maswahaba mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakisubiri usiku, wanausubiri kama vile baba harusi anamsubiri mke wake afike ndani. Unajua shauku ya baba harusi ya kumsubiri mama harusi afike nyumbani kwake ni shauku ya hali ya juu. Maswahaba maisha yao walikuwa hivyo, anaishi wanasubiri usiku kama vile mama harusi. Kwa nini? Kwa kuwa ni waktul munaja. Kwao ilikuwa ni wakati wa kunongona na Allah, ilikuwa ndiyo fursa ya kuongea na Allah. Mtu anaamka usiku visimamo, na wameyatoa kwa nani hayo? Kwa Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa akiamka usiku. Swahaba mmoja anasema nikajiiba, akasema leo nitasali na mtume usiku tu. Toka nyumbani kwa Aisha nakamatana na msikiti. Swahaba akaenda akapenyeza, akamkuta mtume kwa msikitini, akaikaa mkono wake wa kusoto, mtume akamchukua akamweka mkono wa kulia. Na hii ndio sunna. Yaani wewe imamu, kama mko wawili mnasali, mama wako anakuwa mkono wa kulia. Alafu kuna jambo tulimezoea tulifanya tangia zamani la mazoea, lakini sio sunna sawa sawa. Yaani mkisali mko wawili, mmoja anakuwa mbele, mwingine anakuwa nyuma, sio sunna. Sunna ni wote mwe sawa sawa. Sasa wewe ukishakuwa mbele na mwingine anakuwa nyuma, ni safa yaje hiyo? Jamaa, wewe unaona hii safa ikoje? Mmoja kwa mbele, mwingine kwa hapa hivi. Ni safa yaje? Kaeni hivi shekhe. Safa ni safa. Kwa hivyo Rasul akamweka mkono wa sahaba, akamsikia mtume anafungua Suratul Baqara. Akilini anasema mwenyewe mpokezi wa hiyo hadithi, nikajua tu mtume atarukuu kwenye aya ya 100. Na asili ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma Qur'ani, anaenda anajibu yale anayoyasoma. Akiipitia aya ya moto anamwomba Allah mkinge, akiipitia aya ya pepo anamwomba Allah mjalie miongoni mwa watu wa peponi. Yaani hana haraka, sallallahu alaika ya Rasulullah, anakwenda taratibu. Swahaba akajua tutaruku kwenye aya ya 100, mtume afika kwenye aya ya 100 akapitiliza. Swahaba akasema basi ataruku kwenye aya ya 200. Fika aya ya 200 mtume akaunganisha. Swahaba sasa hii hatari. Na surati al-Baqara mnaijua gisi ilivyo. Aya 286, 286 aya surati al-Baqara. Tena ndio panapatikana ndani yake aya ndefu kuliko aya zote ndani ya Qur'ani nzima. Aya inazungumzia hukumu ya deni. Mna aya ndefu ndefu 286. Swahaba akajua atarukuu kwa kumaliza surati al-Baqara. Mtume anafika kwenye surati al-Baqara anafungua surati Ali Imran. Sahaba akajipa asema basi kwenye aya ya 100 inshallah atarukuu. Aya 100 mtume anaendelea. Akajua basi hii raka ya mwanzo tutaisali kwa suratul Baqara na Ali Imran. Mtume anafika kwenye Ali Imran, mtume anafungua surati Nisai. Sahaba anasema ikanijia fikra ya kukimbia. Ilinijia fikra za ndio kile Kiswahili chetu cha zamani Buyenzi, eti hapa sipangu. Yeah, mimi nakwenda bana. Kila najiwaza ya Rabbi, nikimbie nimuache mtume wa Allah. Rasulu akakokota mpaka mwisho wa surati Nisa. Sasa 76 weka sasa kwenye hesabu 286 kuongeza 200 kuongeza 176 raka moja. Jambo lililomshtua sahaba, alienda kwenye rukuu akakawia muda wa kusoma zile zile aya kwenye rukuu. Ndiyo maana alikuwa mtume anasali usiku mpaka damu kwa kusimama sana damu inashindwa tena kupanda, inakuwa inateremka, miguu inavimba, inapasuka, damu inatoka kwenye miguu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini ndugu zangu? Muda wake wa kuongea na nani? Na Allah. Munaja. Utashangaa wallahi, mtume na maswahaba wako kwenye uwanja wa vita. Mtume akachagua maswahaba wawili wenye watakwenda kwenye hirasa, watachunga maadui yako kule, mwe mtabaki hapa mnachunga, jeshi linapumzika huko.
Wale maswahaba wakaambizana, hata hiyo hadithi kwenye Riyadhus Salihin ikwemo, wakaulizana, sasa tufanyaje? Tukibaki tunakaa si wote tutasinzia, tugawe zamu, umoja aanze kupumzika, mwingine anachunga mpaka katikati ya usiku, aje amwamshe mwenzake na yeye apumzike, ule mwingine achunge, ili tuwe macho si wote. Wakakubaliana, umoja akalala, mwingine akabaki macho. Ule aliyebaki macho, sasa nitabaki macho niko hivi hivi? Yaani wenyewe fursa zote ndugu zangu ni kuongea na nani? Na Allah. Akasema mimi acha nianze kusali. Akafungua Qur'ani ndugu zangu, usiku wako juu ya mlima, kokota kisomo, kokota kisomo. Kumbe maadui kule wana mbinu ya kuja kuwavamia Waislamu usiku, lakini wakaona ishara ya mtu anainama, ule kwa anachunga ule. Na Waarabu ndugu zangu, kwa kupiga mshale, yani hiyo speciality ikwambia na kupiga mdicho ni mdicho, hakuna swata shekh. Wakachagua ule technicien tu, hivi ni usiku, tafuteni fulani, wanajuana, anatakiwa ule tumuue ule, ndio tutavamia lile jeshi. Wakarusha mshale wa kwanza, ukaja ukampiga mbavu, ukaingia ndani. Sahaba akasikia ni mshale, hawa ni maadui hawa. Sasa mbona programu nilikuwa nipangilia Qur'ani sijaimaliza? Bana, mimi naona nikimwamsha huyu itabidi nikatikize. Hapana, wallahi alikataa kumwamsha mwenzake mpaka amalize ile kiwango ambacho amejipangia. Munajatullah, watu walikuwa na ambiance ya kuongea na Allah. Hii ni katika misiba tuko nayo sisi ndugu zangu, hatuna muda, hatuna. Wewe ukitaka uvijue hivi siku umechelewa, ukisali mwenyewe nyumbani una sura zako. Kama ingekuwa ni kama vile nguo zingekuwa zishapauka kwa kuzisoma sana, zingekuwa zishapauka kabisa. Swahaba akabaki, wale wana wakatizama kama ataanguka. Ye, siku hizi kumbe wewe haufai, haukumpata. Ule jamaa akasema mimi maisha siwezi nikapiga swata mimi. Akasema mbona kuanguka? Lakini mwenyewe anatizama anaona haanguki. Akachomoa mshale wa pili, ukaingia ubavu wa pili. Swahaba, sijamaliza kiwango changu. Hawa kizunguzungu ikaanza kumpata. Alifanyaje? Alikata swala? La, wallah, aliteremka taratibu, akakaa chini, kisha mkono akamtikisa mwenzake, yeye akaendelea na kisomo. Amekaa saa chini, kisha muamsha mwenzake, anamuonyesha ile mishale, ndio ule akaona kuna hatari, ikabidi aende kuamsha jeshi huko. Tazama hawa watu ndugu zangu Waislamu, ndio Mtume Musa anatufunza hapa. Anaulizwa ulizo limoja, majibu anarefusha ili apate muda wa kukaa anaongea na Allah. Sisi hata darasa ili ndugu zangu Waislamu, wallahi mtu hana programu hata moja, lakini wallahi anatoka sha. Unakutana hapo nje huko, unaenda wapi? Niko hapa hapa tu. Yaani hata yeye mwenyewe hajui anaenda wapi, hana destination, hajui kabisa, niko hapa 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 wapi? Basi utaweza, niko hapa hapa tu. Kukaa asikilize maneno ya Allah ni mzigo ndugu zangu. Tujitahidi. Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama alivyoulizwa ulizo limoja, tazama naye faida kisa alivyoitoa. Swahaba anamuuliza, ya Rasulallah, si tukisafiri kwenye bahari tunakuwa na maji madogo tumetoa nyumbani, tukisema tuyatawadhe yataisha. Afanatawaddau bima'il bahr, tunaweza tukatawadha maji ya baharini? Ona Rasulu jibu lake, si ulizo limoja hilo. Mtume akasema naam, mnaweza mkatawadha maji ya bahari, huwa tahuru mauhu, kisha akaongeza alhillu maitatuhu, maji ya bahari ni masafi, tawadheni, na vichinjwa vinapatikana ndani ya bahari, kuleni. Kwa hivyo ndugu zangu, anatufunza Mtume Musa tutafute muda wa kuongea na Allah tabaraka wa taala. Jambo lingine, faida nyingine ndugu zangu, alipoulizwa wama tilka biyaminika, una nini mkononi mwako? Allah tabaraka wa taala uslubu zake za Qur'ani, kuna nafasi anataja kitu jina na kuna nafasi nyingine hakitaji jina. Kama mwa hii aya Allah, kwani alikuwa hajui kama Musa yuko na fimbo? Angebadilisha hata ulizo akasema hiyo fimbo ni ya kazi gani? Sinawezekana.
Lakini kumuuliza Musa una nini mkononi mwako bila kutaja jina, kama kwamba Allah alishaona kitu kingine kwenye mkono wa Musa, pamoja na kuwa Musa yeye bado anaona iko na nini, iko na fimbo. Kisha katika kujibu kwake Mtume Musa akaongeza kitu, qala hiya asai, niko hii ni fimbo yangu, yangu mimi, milki yangu hii, yangu hii. Hilo neno mwe mnasikia je? Bana, hii gari yangu, hii nyumba, nyumba yangu, yani hii yangu hii. Kuna kakitu unasema kwa fahari mzee, moto yangu hii. Mtume Musa anamwambia Allah, hii ni fimbo yangu hii. Sasa Mtume Musa, kwa nini usingesema tu hii ni fimbo? Hii mpaka yangu ya nini? Lakini Musa ni fimbo yake. Kwa hivyo anatangaza wazi kwamba ni fimbo yake. Allah tabaraka wa taala kupitia hilo jibu na majibu aliyoyatoa huku, akataka atoe kisomo kupitia Mtume Musa na kwa umma mzima. Haya, tunateremka aya nyingine. Aya ngapi? Tumesoma ya kwanza 17 na tumesoma ya 18. 18 ndio ameeleza majibu ya Mtume Musa, si ndio? Hii ni fimbo yangu, huwa naichegemea, huwa naangusha majani kwa ajili ya kondoo zangu, na ina faida nyingi tu, nyingi. Allah akamwambia aje? Allah akamwambia aje? Jamaa someni. Qal alqiha ya Musa. Wanachokisomo ndugu zangu, wallahi Qur'ani ni muujiza. Mtume Musa maneno ya mwisho ya aya 18 amesema kwamba hii fimbo ina faida nyingi, fimbo yake ina faida nyingi. Sasa Allah anamwambia hicho hicho chenye kina faida kifanye aje? Kifanyaje? Tupa. Mbona mnasemaje? Hii ndio ya faida, ndio ina faida. Kisha unaambiwa leo ufanyaje? Utupe. Kwetu sisi samahani shehe. Naweza kusikia vizuri. Nimekwambia kwamba hii fimbo ndio ina faida. Sasa ukishaniambia nitupe patakuwa shida juu. Ikibidi kusegemea nitasegemea tena wapi? Ikibidi kuangua majani nitaanguaje? Ikibidi pakitokea fisi na nini? Allah anamwambia wewe umesema ina faida, tupa. Kutujenga ndugu zangu, pasui kitu cha taalluq, yani roho yako isijibanzi hapo kwa hicho kitu, ukawa unaona ati nuburaro ni hiki nuburamugo, mimi nikikosa hichi, paka wengine wanaume, yani anamtegemea mke wake mpaka unamsikia jamaa akiongea anakwambia acha basi, ule ni mke, ule ni baba na mama, ule ndo baba ndo mama, yani mke wake ndo baba yake ndo mama yake. Unatazama ni jamaa kisimekai na wewe tayari wewe umekwenda kabisa, wewe umekwenda. Sasa Allah anakuambia hicho hicho chenye unajivunia tupa. Tuchukue mfano, ulikuwa ni mfanyabiashara kisha ukahomba mali ikaharibika. Sasa una ndugu yako anatumika benki, amekufanyia mipango kule, wamekubalia watakupa mkopo wa benki. Riba sio riba hiyo? Riba. Sasa umekwenda kule, wamekupa hizo hela, uko unarudi njiani ndo unakumbana na shekhe, unafurahi, unajua mtu akiwa na hela kidogo iko na motivation. Asalamu alaykum, salamu wa barakatuh. Vipi shekhe, unasemaje? Unatokea wapi? Sinatokea benki wana. Unajua mimi nilikuwa nimeomba lakini hivi alhamdulillah nataka kurudisha mambo kwenye mstari. Nimetoka benki wamenikopesha hela, shana nashtuka. Hela ya benki si ile ya mkopo iko na riba. Hey. Haram. Fanyaje? Rudisha. Qala alqiha ya Musa. Rudisha. Wewe mnasemaje hapo? Na hata mko mnanitizama mnanilaumu kirohoroho hapa, acha wewe. Wana wengine chini wanakimbiliaga tu. Hata wewe shehe. Yaani yeye kishashindwa anafika na jumlisha na wengine tu. Wewe kama umeshindwa shekhe usio jumlisha na wengine. Allah anamwambia Mtume Musa hicho hicho chenye faida tupa chini.
Ili roho yako kile kitu kilikuwa kishaanza kuingia mroho cha kujivunia hicho chenye uko nacho kiondoke, abakie Allah peke yake na akuonyeshe uwezo wake. Qala alqiha ya Musa, Musa tupa, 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 Musa tupa chini. Shekhe, wewe unajua kama mimi ndio nilishahomba na hii hela ndio inaenda kuanza sasa mtaji vipi, ndio inaenda kuamsha, alafu tena unaniambia ni haramu, shehe, nirudishe. Eba, mimi naona hapo hata Mungu anaona. Ndio kwenye watu wanakimbiliaga. Wewe ulikuwa unawaza haoni shekhe, Allah anakuona. Watu wanasemaga Mungu, mimi sisemagi Mungu, mimi nasema Allah. Lakini natumia lugha ile ya mjini hapa. Nimetumia ile lugha ya mjini. Allah ndugu zangu anakutazamia ile ile fasi. Alifanyaje kwa Mtume Ibrahim alayhi wa ala nabina salatu wasalam? Amepata mtoto Ismail kwa dua nyingi sana, kwa machozi. Kisha Allah akampa amri ya kufanyaje? Chinja. Afu Allah anamtazama Ibrahim, machozi, nabii, machozi. Lakini maadamu walikuwa ni waja wenye kumjua Allah, walitekeleza hiyo amri. Walipata hasara? Hapana shekhe, bali waliipata faida. Faida. Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama anamlea mwanae Ibrahim, mtoto mgonjwa, alifia mikononi mwa Mtume, machozi yanamteremka Mtume. Ndo mtoto mwanaume pekee alikuwa amebaki naye. Na Muarabu ilikuwa kama hauna mtoto mwanaume nta jambo ufisi mbele y'abagabo, hauna neno, hauna kabisa. Mtoto anafia kwenye mikono ya Mtume mpaka machozi yanamteremka Mtume. Sahaba yuko pembeni anamsogelea Mtume, anamwambia Rasulullah, atabki waqad nahaitana anil buka, ya Rasulullah, unalia wewe ulitukatazaga kulia. Mtume akamwambia mimi sikuwakataza kulia, innal aina la tadma, hakika macho hudondoa machozi, wal qalbu la yahzan, na moyo huhuzunika, wala naqulu illa ma yurdi rabbana, lakini hatusemi isipokuwa maneno ya kumridhisha nani? Allah. Lakini kwa binadamu machozi yanatoka na moyo utahuzunika. Allah anakuchunga kwenye maneno. Mimi sijui mimi nilimkosea Allah nini, mpaka watu wanasemaga leo neno eti yeye hajui. Hivi wewe haujui kweli? Wewe haujui? Yaani mtu anajifanya kama vile haiko. Mimi sijui mimi nilimkosea Allah nini mimi. Wewe haujui, wewe na wenyewe unafanyaga haujui. Allah wallahi ni mwingi wa huruma. Angekuwa ni kama vile si binadamu. We pale pale rafiki anakususa, we jana ulikuwa wapi? Jana ulikuwa wapi? Unaanza unaona kina Allah hana haraka, wa umli lahum inna kaidi matin. Allah anawapa kamba tu. Kwa hivyo ndugu zangu, baada ya mtoto kufa, Waarabu wakamtuhumu Mtume amepata hasara, lakini Allah akaiteremsha Suratul Kauthar ya kuja kumliwaza mtume wake Muhammad na kumuonyesha kwamba hajapata hasara. Inna a'tainaka madha al-Kauthar, tunakuwekea kisima huko, atakayekirimiwa na Allah kunywa maji katika hicho kisima hatopatwa na kiu milele. Kwisha, inna a'tainaka al-Kauthar. Kwa hiyo fasalli lirabbik wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Kisha Allah akamuonyesha, akamwambia mwisho jibu la kuwajibu wale washirikina, inna shani'aka huwal abtar. Wanasema wewe ndio umepata hasara, wewe ndio umetindikiwa na kheri zote. Mpinzani wako ndio mwenye hana kheri, sio wewe. Kwa hivyo ndugu zangu, amri ya Allah ije iwevyo, itekeleze tu, pana faida ndani yake. Musa anaambiwa fimbo yenye amesema yeye mwenyewe akasema kwamba ni yake, inafaa. Unaona leo sisi kwa kuwa umefanya sababu, ukipata ndo unaunganisha kile ulichokipata pamoja na sababu. Hata Mungu alisema jisaidie na mimi nitakusaidia. Unamtazama Muislamu yuko na eti Mungu alisema. Niseme ni kweli Mungu sio Allah. Sasa kimoja ni sura gani hiyo?
Suratu Nanhi hiyo. Nanhi haiwagi hiyo sha. Wewe ujisaidie na mimi nitakusaidia. Wewe utajisaidia nini mwanadamu? Kitu gani kinamfanya ajivune? Kwa kuwa alifanya sababu. Anasahau kwamba kuna watu waliofanya sababu wakakosa na wenyewe hawakufanya sababu wakapata. Nabiullahi Zakaria alayhi wa ala nabina salatu wasalam anamlea Bi Maryam, anaacha anamfungania ndani, hakuna kutoka. Yeye anaenda kumtafutia riski, alihangaika, nabii kazunguka akakosa. Alivyorudi kufungua mlango anakutana kitunga kimejaa matunda tofauti mbele ya Maryam. Anamuuliza, anna laki hadha, wewe mtoto mwanamke umetoa wapi haya? Mtoto anamjibu, qalat hiya min indillah, hii imetoka kwa nani? Kwa Allah. Kwa Allah. Hakufanya sababu amepata, mwenye sababu amekosa. Mwenye kutoa riziki ni nani? Allah. Usijivunie sababu. Kama kuna kitu unajivunia, Allah anaweza akakuteste mwa hicho hicho kitu akakujaribu. Usivunjiki moyo ukaona kwamba dunia kiama kimesimama. Kuna watu ambao unaona, Sheikh, mimi aka kagari kangu hapa kakisimama maisha yangu yanasimama. Unamtizama wallahi. Wewe uliishi tumboni miezi 9, una miguu haitembei, macho hayaoni, mikono haishiki, masikio hayasikii, mdomo hausemi, roho haitambui, haifahamu. Miezi 9 ndani ya maji Allah amekuruzuku. Leo umeshakuwa na fahamu, miguu inatembea, una akili na nini, eti unategemea kwako. Na ndio tunajifungaga kamba, hata ukiomba dua unabanisha fasi moja. Allah ndio nimefungua kaduka na kuomba unibariki. Yani unaomba vile atakupa vyote vipitie mwako kwa kaduka tu. Milango mingine yote tunafanyaje? Unafunga wewe mwenyewe. Matatizo. Ndiyo maana ndugu zangu napenda kujikumbusha na nakumbusheni na nyinyi, katika dua zako muombe Allah akuruzuku katika njia ambayo ulikuwa kutegemea. Yaani akupe bila sababu. Bila sababu Sheikh. Umetoka topa msikitini, umekuja darasani, lakini uko na stress. Mke, watoto nyumbani wako tabani, hakuna kitu. Kwa kukwepa ukaacha njeni zangu darasani ba. Baki hapa unasikiliza darasa, sasa unatoka hapa huko unakwenda. Unafika pale kwa barabara unaona gari inasimama mbele yako pap. Panatoka mtu mle kiatu chenyewe unaweza kuona usikia woga. Anakutizama, wewe si fulani. Anasema eh. Lakini wewe unamtizama humjui. Eh bana wewe yo yambi unampa yambi lakini hauelewi vitu gani. Amenifananisha huyu bana. Wewe si wetu, si fulani jina lako, sema yeye. Haukumbuki na mimi jina langu fulani. Unaanza wewe tulisomaga na wewe primaire MCZM, ukanisaidia concours national, si wewe? Tulikuwa tumekaa fasi moja, mimi nimeshindwa ukanipitia karatasi. Ndio nako ni wewe tena ni mimi. Ya Allah. Unaona mwenzako yuko mkigari cha hatari, usivunjiki moyo. Ndio maana Nabii katufundisha ukiyaona hayo kuna dua. Kila fasi ukienda kutembea, ukiona mambo yanataka kuvuruga roho yako, unasema Allahumma la aisha illa aishul akhirah. Hiyo ni dua. Ukiingia fasi pako vitu vitu mingi vinataka kusumbua mwakili, sema ye Allah, hakuna maisha ila maisha ya wapi? Ya akhira. Allah anavunja presence ya vitu ndani ya nafsi yako, anavunja uwepo wa vitu ndani ya nafsi yako. Kwa hivyo mtu anakuambia anaingia mgari, mnaenda mnaongea bana, mimi bana nimalizaga masomo nikaenda nikamaliza university, bana nikaenda mpaka Marekani, yani hivi mimi naishi Marekani, nakutolea passport. Na wewe kazi yako ni mshona viatu hapo. Tolea passport, mimi hivi ni Marekani shekh. Sasa wewe kazi yako unaona la. Sasa mimi niko tu yani si tu yani ni hivyo hivyo tu. Sema sasa una kazi gani? Sasa mimi kazi yangu bana sio lazima hata kuisema bana. Mimi kazi yangu nashona viatu. Anakaza na yeye roho hapa. Anaona mwenzangu iko mbali sana. Anakupeleka mpaka nyumbani kwake Sheikh, mnaingia quartier Miroir, nyumba moja, milango yote inafunguliwa ni automatical. Yaani gari ifika kwenye mlango hakuna cha zamu, mlango unajifungua wao wenyewe. Mnatoka mkifika mbele ya mlango kuingia ndani milango inajifungua. Anamuita mke wake, yule rafiki yangu nilikuelezaga ile historia ya MCZM ndo huyu. Mke anakuja kwa shauku, salamu alaikum. Anawatizama kinaona hapa kubalalo hapa shokola. Shati na miezi miwili she. Unakaribishwa hapo kwa nani?
Sasa mkizungumza mwisho ndo jamaa yako anakuambia bwana, unaona nikusaidie nini? Wana fikra za watu, nikusaidie nini? Wewe unaona nikusaidie nini? Mimi nilikuwa naona shekhe, juu kutokana na kazi yangu kushona viatu ningepata ungenunulia duzeni ya mashindano na uzi, naona ningeenda vizuri. Astaghfirullah. Allah anatuambia Mkorani, jadhalika mablaguhum min alilmi. Ndio ilibaki naishia hapo shehe, ni viatu. Sasa mtu anaingia ndani na kutolea milioni 10, nenda kajisaidie maisha bila sababu. Unamuona Allah mbele ya macho, unamuona Allah. Omba hiyo dua she, acha kujibanabana she, mwambie Allah ni ruzuku katika njia nisiyotegemea. Muombe, muombe, akatufundisha mwenyewe katika surati Talaq, wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Kwa hivyo ndugu zangu, usitegemee sababu, mtegemee Allah. Allah anamwambia Mtume Musa kile kile chenye manufaa ndo afanyeje? Akitupe. Lakini waona watu wenye kumjua Allah walikuwa na thibat, yani mtu iko imara, iko strong kiimani. Musa alifanyaje? Soma hapo. Faalqaha, akachukua ile fimbo akafanyaje? Tupa, tupa shekhe. Unatupa vyote, unabaki na nani? Nabaki na Allah. Inataka imani ndugu zangu, wallahi inataka imani. Inataka imani. Imani ndio inatakikana. Musa akatupa. Sasa ona maajabu, baada ya kutupa tu pakatokea nini? Soma. Fa idha hiya hayatun, tena tasa. Allah akaweka maneno mawili mazito, tahamaki. Fa idha hiya, tahamaki, ile fimbo yenye manufaa kwa Mtume Musa imegeuka haya. Hayatun ni nyoka, sawa iwe ndogo au nyoka lukubwa, inaitwa haya. Hayatun. Alafu tasa inatembea, naona kobra imesimama mbele yake. Allah anambia ulisema ni manufaa, si ulisema kule mbele walia fiha hii ha udhamira inarudia kwenye nini? Hiyo fimbo. Kwa hii fimbo pana manufaa mengi sana. Sasa fimbo imegeuka nini? Nyoka. Suala linakuja hapo, pangaliki manufaa au pamekuwa shari hapo? Pamekuwa nini? Pamekuwa shari. Shari imetoka mnini?